Kwa hivyo nianze na hilo la kuwapa pole sana ndugu zetu wa Manyara, na tunashukuru kwamba bado mko hapa, na kipekee kabisa mwenyekiti wetu wa MVIWATA anatokea Manyara na yeye ameweza kuungana na sisi. Kwa hiyo poleni sana wana Manyara kwa jambo hili ambalo limetupata. Kwa kutaja Manyara nizungumzie kidogo kwa sababu ni sehemu ya yale mabango yaliyopita nikiwa pale nje.
Because it's part of the placards that I saw
Mlizungumzia kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na matumizi ya kilimo ikolojia, kwamba wakulima wadogo mnayo imani kwamba tukitumia kilimo ikolojia kitapunguza madhara mabaya ya yale yanayotokea kulingana na mabadiliko ya tabia nchi.
Placards about of the environment by the climatic changes.
Na mimi pamoja na kwamba sio mtaalamu, lakini naungana na nyie katika hoja hiyo. Naungana na nyie katika hoja hiyo. Kwa hivyo ninachojaribu kusema ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yametupa changamoto huko Manyara, lakini nashukuru kwamba wakulima wadogo mmeleta hoja hiyo kwa uzito kabisa, na mimi nimeisikia, na mkurugenzi mtendaji wa MVIWATA pia ameirejea tena kwamba tunaamini kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanayotokea athari zake zinaweza kupunguzwa ikiwa tutashirikiana sisi sote kwenye kilimo ikolojia. Ili nisiongeze maneno hapo, nisije nikazungumza jambo lingine kama watu wanavyoita mabadiliko ya tabia ya nchi badala ya mabadiliko ya tabia nchi. Nchi haiwezi kuwa na tabia, kwa hiyo mabadiliko ni ya tabia nchi. Lakini ndugu zetu wale waliokuwa wakulima wadogo wa wakati huo walishiriki kikamilifu kabisa katika kudai uhuru wa nchi hii, na walishirikiana na Mwalimu Nyerere. Na hapa mbele mmemsikia mgeni kutoka Afrika Kusini akimtaja Mwalimu Nyerere, maana yule ni baba wa taifa. Lakini mchango wenu ninyi wanamviwata wa wakati ule mmefanya kazi kubwa sana, na nafurahi kusema kwamba siku ya leo nasimama mbele yenu pia kutambua mchango ambao mnaendelea kuutoa kwa taifa hili. Mnachangia pia kwenye pato la taifa, lakini pia mnachangia kutulisha Watanzania wengi sana. Zaidi ya 90% ya wananchi wa taifa hili tunawategemea wakulima wadogo. Sasa yako mambo mengi pamoja na changamoto alizotaja mkurugenzi mtendaji. Amesema kwamba tumefika mahali ambapo kuna mahali sisi kama wakulima wadogo tunaona kama vile sisi tuondoke ama tuache kulima ili waje wale wakulima wakubwa wakubwa, alafu ndo mambo yatakaa sawa. Lakini leo nimewapongeza hapa na kuwashukuru kwa kulilisha taifa hili, na msiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Hiyo hoja sijaiona mezani huku kwenye bunge, maana mambo mazito kama hayo huwa yanatungiwa sheria, sijaliona. Na pia kwenye sera sijaliona kwamba linasema tunataka tuondoe wakulima wadogo ili waje wakubwa. Isipokuwa jambo nalotaka kuzungumza nanyi sasa, kuitwa mkulima mdogo si lazima uwe na shamba dogo, na pia si lazima utumie jembe la mkono. Unaweza kuwa mkulima wa kiikolojia, wewe mkulima mdogo ukapanda.